Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, please nakuomba usiache kusubscribe, kulike, kucomment na share kwa marafiki na pia waweze kufaidika. Na leo tutajifunza namna kupika chapati za kurasa. Kwa kwanza tutakuwa na unga wa ngano kikombe 4.5, chekecha vizuri na kuweka sukari kijiko kimoja cha chakula, chumvi nusu kijiko cha chakula na kuanza kuchanganya vizuri, yani kukoroga vitu vyako vyote vikavu. Lakini sio lazima kuweka chumvi na sukari, unaweza tu kaacha chumvi peke yake, lakini ukiweka sukari inaleta taste nzuri zaidi. Baada ya hapo utaweka samli kijiko kimoja cha chakula, lakini kama huna unaweza ukaweka mafuta ya kupikia kijiko kimoja cha chakula. Changanya vizuri, na ukiweka samli inafanya chapati zako ziwe laini zaidi. Baada ya kuchanganya vizuri utaweka warm water, yani kikombe kimoja na nusu, lakini utakuwa unaweka kidogo kidogo. Hakikisha maji yako ni ya vuguvugu, usiweke maji ya moto. Kanda vizuri mpaka utakapomaliza, na kama hayatatosha maji yako unaweza kuongeza robo kikombe, maana unga unatofautiana. Baada ya hapo unga wako utakuwa unanata kama hivyo. Weka unga kiasi kwenye kibaraza chako cha kufanyia kazi na kuanza kukanda. Hakikisha utakanda muda mrefu mpaka donge lako litakapokuwa laini. Mimi nimekanda takriban dakika 7 mpaka 8, donge langu likawa laini kama hivyo. Unaweza ukakanda muda mrefu zaidi mpaka uhakikishe donge lako litakuwa laini kama hivyo litakavyokuwa, na usinyime maji unga wako. Hakikisha hunyimi maji unga wako ili uweze kuwa mzuri zaidi. Baada ya hapo tutaanza sasa kukata chapati zangu kama hivyo. Nimetoa kama 6 hivi, lakini unaweza ukatoa zaidi ya hapo ukikata vidogo vidogo, maana mimi nimekata hivyo kubwa kubwa. Okay, na kuanza tutaanza sasa kutengeneza round 1, yani round ya kwanza ya chapati yangu. Nitawafundisha namna kama 4 hivi za kufanya chapati yako itoke na layer nzuri zaidi. Utasukuma vizuri hivyo mpaka chapati yako iwe nyembamba zaidi, yani sukuma mpaka itakapokuwa kubwa kama hivyo na iwe nyembamba. Pakaza mafuta ama samli kiasi cha kijiko kimoja hivi cha chakula na kuanza kufanya kama hivyo, yani kama unaenda mbele afu unarudi nyuma kama hivyo, yani kukunja kama hivyo unavyoona hapo katika video. Hiyo ni round 1, kufanya chapati yako iwe na layer nzuri. Baada ya hapo nitaanza sasa kuizungusha kama hivyo. Baada ya hapo ukishamaliza hivyo, chukua weka pembeni, hakikisha unafunika ili upepo usipige chapati yako, maana itakuwa kama ina magamba kwa juu alafu haitakuwa nzuri. Hakikisha unafunika vizuri. Baada ya hapo tutaendelea na round namba 2. Chukua weka unga kwenye kibao chako cha kufanya kazi na kusukuma mpaka itakapokuwa nyembamba kama hivyo, na kupakaza mafuta ama samli kiasi cha kijiko kimoja chakula na kuanza kukata kama hivyo. Hakikisha ukati kule juu, yani mpaka mwisho. Umeona kama hivyo. Huku chini tutakata mpaka mwisho, lakini kule juu hatukati mpaka mwisho kabisa. Kata hivyo mpaka utakapomaliza yote. Hakikisha mistari yako iwe nyembamba, yani nyembamba nyembamba, sio nene nene sana. Baada ya hapo nitaanza sasa kuizungusha kama hivyo. Hakikisha unazungusha taratibu. Hii sijafundishwa, niliona tu mtandaoni na watu walikuwa wanasifia hii style, maana ni nzuri, inafanya chapati iwe na layer nzuri zaidi. Baada ya hapo utaizungusha kama hivyo na kuiweka pembeni, kuifunika vizuri ili upepo usipige. Tutaendelea na round namba 3. Nyunyiza unga kama kawaida na kusukuma vizuri mpaka itakapokuwa nyembamba kama kawaida. Baada ya hapo tutanyunyizia mafuta samli, na hii style ni ya kawaida kabisa, kila mtu anajua. Utaizungusha tu kama hivyo, kawaida tu, haina process ndefu kama zingine zilizopita. Zungusha kama hivyo.
lakini itatoka na matokeo mazuri. Ndio, utaizungusha vizuri kama hivyo. Baada ya hapo utaikunjia kwa chini na kuiweka pembeni. Weka pembeni, na hii ni ya mwisho, round ya 4. Utasukuma kama kawaida na kupaka mafuta. Baada ya hapo utakata katikati, yani hutafikia mpaka kule juu, utakata tu katikati hivyo na kuanza kuizungusha pembeni hivyo kama koni. Zungusha vizuri kama hivyo. Unaona? Baada ya hapo nitaanza sasa kuibinyia katikati iweze kutengeneza vizuri kama hivyo. Iko tayari, weka pembeni na kufunika vizuri. Ile ya kwanza ambayo tulianza kuizungusha, nyunyizia unga kwenye kibao chako cha kufanyia kazi na kuhakikisha unanyunyiza unga vizuri ili wakati wa kusukuma isiweze kunata kwenye kibao chako cha kufanyia kazi. Sukuma vizuri ili kutengeneza shape ya mduara vizuri. Hakikisha unasukuma vizuri na usisukume hapo katikati sana, maana ukisukuma hapo katikati sana chapati yako itakuwa ngumu hapo katikati, maana itakuwa haina nyama kama uko pembeni. Na usisukume muda mrefu sana, maana chapati hii hatuhitaji iwe nyembamba sana, iwe size ya kati, yani isiwe nene sana wala nyembamba sana, ili layer zionekane vizuri. Weka frying pan yako kwenye moto na ikipata moto vizuri, weka chapati yako, iache mpaka itakapokauka vizuri juu na kutengeneza, yani kupiga brown vizuri kwa chini na kugeuza. Baada ya hapo utachukua tishu ama kijiko na kuanza kuizungusha vizuri ili itengeneze rangi nzuri kwa chini. Baada ya kutengeneza rangi kwa chini vizuri, utaweka mafuta ama samli kwa chini kijiko kimoja cha chakula na kuanza kuizungusha vizuri kama hivyo. Hakikisha uweke mafuta mengi kwenye chapati yako, otherwise chapati yako itajaa mafuta na haitakupendeza zaidi kama utakavyofanya kama hivi. Baada ya hapo ukishapiga brown vizuri kwa chini, ama kama bado utaendelea kuizungusha kama hivyo. Ikipiga brown vizuri utaigeuza. Umeona imepiga brown vizuri, na hakikisha moto wako sio mkali sana wala sio mdogo sana. Ukiwa mdogo sana chapati yako itakuwa ngumu, na ukiwa mkali sana zitaungua na chapati zako zitakuwa ngumu. Baada ya hapo utaizungusha kama kawaida na iko tayari. Toa chapati yako, weka pembeni, na ni laini kama unavyoona, ni laini sana na zimechambuka vizuri, yani ni tamu. Asanteni sana kwa kuangalia chaneli hii. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na share kwa marafiki na pia uweze kufaidika. Ni follow katika social media zangu zinazopita hapo juu, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, natumia George's Kitchen. Na watakia siku njema. Bye bye.